Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Leo kutoka Umoja wa Mataifa tutaelekea nchini Kenya na tunaangazia lugha mama, wakati dunia ikiwa imeadhimisha siku ya kimataifa ya lugha mama Februari 21. Na kwa upande wa mashinani tunakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, katika eneo la msitu wa hifadhi ya Yangambi. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya Februari 22 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile kwenye televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo, ambapo Jumatatu ya leo ni mada kwa kina, tukiangazia umuhimu wa lugha mama. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi ikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu watatu wameuawa baada ya watu wenye silaha kushambulia msafara wa ubalozi wa Italia nchini humo ulikuwa ukizuru eneo la Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini kutathmini programu ya mgao wa chakula shuleni mashinani unaotekelezwa na shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP. Miongoni mwa waliouawa ni balozi wa Italia nchini humo Luca Attanasio, afisa wa ubalozi wa Italia na dereva wa WFP, huku abiria wengine kwenye msafara huo wamejeruhiwa. WFP imetuma salamu za rambirambi kwa wafiwa na imesema itashirikiana na mamlaka ya DR Congo kubaini taarifa zaidi za waliohusika na shambulio hilo lililotokea katika barabara ambayo iliruhusiwa na watu kusafiri bila kusindikizwa na vikosi vya usalama. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehutubia mkutano wa 46 wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa akitoa wito kwa nchi wanachama kuchukua hatua zaidi kurejesha wito wa haki za binadamu kimatendo zaidi, akitaja maeneo mawili ya kuzingatiwa kuwa ni adha ya ubaguzi wa rangi, ubaguzi na chuki dhidi ya wageni, na pili, ukosefu wa usawa wa kijinsia. Na mkurugenzi mtendaji wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP Inger Andersen amefungua mkutano wa baraza la shirika hilo UNEA jijini Nairobi, Kenya, unaofanyika kwa mtandao, akisema kuwa hatua za kudhibiti mazingira hivi sasa lazima zibadilike na ziende na wakati. Hii ni kwa sababu changamoto za sasa ni kubwa mno, na hasa changamoto zitokanazo na COVID-19. Lazima tufanye biashara, uwekezaji na kurejea katika maelewano na mazingira asilia. Hii ina maana kuunga mkono kwa mkaji wa kiuchumi usioharibu mazingira kutoka katika janga la corona, amesema Bi Ingerson. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa habari kwa ufupi. Na punde katika mashinani tutakutana na mwanafunzi wa shahada ya uzamivu huko DR Congo akieleza kile afanyacho kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Tafadhali usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokuahidi, leo tunaangazia lugha mama. Siku ya lugha mama imeadhimishwa jana Februari 21 kote ulimwenguni, ambapo Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO umesema lugha na uwepo wa lugha mbalimbali unaweza kuimarisha ujumuishaji na malengo ya maendeleo endelevu na kuhakikisha hakuna mtu anayeachwa nyuma. UNESCO inaamini kwamba elimu kwa kutumia lugha mama ni lazima ianze katika miaka ya awali, kwani ndio msingi wa elimu. Wito umetolewa kwa watunga sera, waelimishaji na walimu, wazazi na familia kuimarisha dhamira zao katika kuhakikisha elimu kupitia lugha mbalimbali na ujumuishaji katika elimu ili kumudu kuibuka dhidi ya athari za janga la virusi vya corona au COVID-19. Grace Kaneiya akiwa Nairobi, Kenya, ameangazia umuhimu wa lugha mama. Na pengine kabla tujaungana naye, je, mtazamaji wewe unafahamu lugha yako mama? Kwako Grace Kaneiya.
Kainetnyun ko Sharon Chelangat.
Nyinga en Amos Oduor, to an Jaluo.
Fatma Mansour.
Lugha ya mama ni Kiswahili. Najivunia lugha yangu kwa sababu ni sehemu ya urithi na asili yangu.
Kaaji Hesbon Ketila Ole Sapit.
Sharon, Kongoi, Amos, Erokamano, Fatma, Hesbon, Ashe oleng. Naam, hizi ni lugha mbalimbali za mama. Sharon akizungumza Kipsigis, Amos akizungumza Dholuo, Fatma Kiswahili na Hesbon Kimasai. Watu hawa licha ya kwamba ni Wakenya wanatofautishwa na lugha yao ya mama ambayo wameitaja, huku wakisema kwamba wanajivunia lugha yao ya mama kwa sababu ni utamaduni wao. Lugha ya mama ina umuhimu gani na nafasi yake ni ipi katika jamii? Nimefunga safari kuelekea katika chuo kikuu cha RAF kilichoko Kisaju, kaunti ya Kajiado. Nimekutana na mtaalam ambaye ameanza kwa kujitambulisha.
Jina langu ni Ann ama Dr. Ann Wangari Munuku. Mimi ni mhadhiri wa Kiswahili na wanahabari katika chuo cha RAF, cha kitaifa, cha kimataifa cha RAF. Nafundisha Kiswahili na mawasiliano.
Sasa ili tupate mtu ambaye anasikiliza apate kuelewa lugha ya mama ni ipi?
Lugha ya mama tunaweza kusema ni lugha ya malezi ama lugha asili ambayo mtu anapata katika mazingira yake mara tu anapozaliwa. Na mara nyingi tunafikiria kwamba lugha ya mama ni lugha ambayo inazungumzwa na mzazi wa kike, la. Ni ile lugha ambayo mtoto anapozaliwa anapatana nayo katika mazingira yake ya malezi. Inaweza kuwa ni lugha ya baba mzazi ama ikawa ni lugha ya taifa kama vile sasa Kiswahili. Watoto ambao wanazaliwa mijini ama maeneo ambayo yana watu wengi sana wanajipata kwamba wanazungumza lugha ya Kiswahili kama lugha ya mama. Ile lugha ambayo unapatana nayo kwa mara ya kwanza baada ya kuzaliwa. Lakini pia tusisitize ni lugha ya malezi kwa sababu ya sasa tukifikiria kuhusu binadamu ambao pengine wamezaliwa na kasoro za kimaumbile, tuseme akili si ni punguani ama ina matatizo, hitilafu hapa na pale, yule mtu atajipata kwamba hapati ama hajifunzi ile lugha ya mama.
Ya malezi.
Wengine huwa ni kutokana na kuipoteza ile lugha. Pengine kutokana na ugonjwa, uhamaji, anaisahau kabisa. Na mtoto kati ya miaka 2 na 9 anaweza kusahau lugha ya mama kabisa. Akawa sasa amejifunza lugha zilizokuja baada ya hiyo, ndio sasa zimekuwa ni lugha yake. Mtu mzima nadra sana. Mtu mzima, isipokuwa matatizo pengine ya kiakili ama kimaumbile, la, si rahisi.
Okay. Sasa labda tukiangalia ni nini muhimu wa lugha ya mama?
Lugha kwanza humtambulisha mtu. Na ndio sababu tunasema mwacha mila ni mtumwa, kwa sababu ikiwa utaendelea kutumia una lugha unayoita lugha ya mama, hicho ni kitambulisho chako kijamii, kiutamaduni na kibinafsi. Inakuwa ni lugha ambayo unajihusisha nayo na unajihusisha na kikundi kinachotumia lugha hiyo. Kwa hivyo ni kitambulisho cha mtu binafsi. Lugha hii pia ni muhimu wakati unapojifunza lugha zingine, kwa sababu inajenga misingi ya kisarufi, ya misamiati, ya lugha zote ambazo utakuja kujifunza, kwa sababu mtoto anapozaliwa huwa kitu cha kwanza ambacho anapata ni sheria za matumizi ya lugha. Kwa hivyo unapata misingi hiyo. Na ndio sababu unapokuwa na lugha ya kwanza, lugha ya pili kujifunza inakuwa ni kitu ambacho ni rahisi. Na jambo lingine ni kuwa ikiwa lugha hii itatumika katika ufundishaji, basi yule mtu atakuwa katika hali bora zaidi.
Sasa katika kuadhimisha siku hii, Umoja wa Mataifa umesema kwamba lugha ya mama inaweza tumika katika kujiendeleza aidha kijamii au katika kielimu. Labda tufafanulie hili.
Kujiendeleza kijamii, pengine hilo hilo swala la kuwa ni kitambulisho cha mtu, kwamba ninajifahamu, nafahamu utamaduni wangu, na lugha ni chombo ambacho kinabeba utamaduni. Ni chombo pia cha kuridhisha utamaduni kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kwa hivyo katika masuala ya jamii tunahitaji lugha ili kuendeleza ule utamaduni. Kibinafsi pia utakuwa ni mtu ambaye ana kwao, wewe si msikwao, si mtu asiye na kwao. Ni mtu ambaye anaweza kutambulishwa na utamaduni fulani, unajielewa. Na masuala ya kielimu, iwapo kwanza utafiti umeonyesha kwamba mtoto ambaye anafunzwa kwa lugha yake ya kwanza kuanzia shule za chekechea hadi pengine darasa la 3 la 4, atakuwa na uwezo wa kusoma kwa urahisi zaidi. Kwa Kwa sababu mtoto hufikia ukomavu wa kiisimu akiwa kati ya miaka 9 na 12 hivi. Kwa hivyo anapoenda shuleni halafu mara moja anaingizwa katika lugha ya kigeni, yule mtoto anachanganyikiwa kwa sababu bado hajajenga msingi wa kutosha wa lugha. Lakini iwapo tutatumia ile lugha ya kwanza kumfundishia, itakuwa ni rahisi kwake kupata yale maarifa kuliko kumfunza kwa lugha ya kigeni. Vile vile nafikiri ni muhimu kwa yule mtoto wakati tunapotaka akumbuke kitu, kwa sababu mara nyingi lugha ni chombo cha fikra. Unafikiria kwa kutumia lugha, huwezi kufikiria bila lugha. Na kawaida mtu hufikiria kwa ile lugha ambayo anaufahamu nayo, ana umilisi wa kiwango cha juu. Sasa fikiria mtoto ambaye ameingia shule ya chekechea, halafu mara moja ameingizwa kwa Kifaransa, Kiingereza, na yeye ni Mwafrika ambaye amezoea lugha za kiasili. Itakuwa yule mtoto kidogo anachanganyikiwa katika elimu, anapoteza hamu, wengi hawamalizi kwa sababu ya kufeli katika mitihani. Na mtoto ana uwezo wa kujifunza takribani lugha 9, kujifunza, sio kufunzwa.
Mhm. Ah.
Kujifunza katika mazingira ya malezi.
Mhm.
Na ndio sababu hata kama hujauliza hilo, kuna uwezekano wa kuwa na lugha zaidi ya mbili, lugha ya mama zaidi ya mbili, kwa sababu pengine mtoto amezaliwa katika nyumba ambamo wanazungumza lugha, tuseme ni Kenya, anazungumza lugha ya Kiluhya katika nyumba yao, lakini wanaishi mjini, kwa hivyo kuna Kiswahili katika yale mazingira.
Mhm. Naam. Mhm.
Na tayari ana ufahamu wa lugha ya Kiluhya. Ikiwa ataweza kupata umilisi wa lugha ya Kiswahili na Kiluhya kabla ya miaka 4, atakuwa na lugha mbili za mama.
Ala. Naam.
Atakuwa na lugha mbili za mama.
Sasa labda tukiangalia masuala ya lugha ya mama, ni changamoto zipi zinakabili labda ukuaji na uendelevu wa lugha ya mama?
Ni nyingi.
Mhm.
Kwanza, kuna kile ambacho tunaweza kusema ni hegemonia.
Mhm.
Kwamba Mwafrika bado tunatumia mfano wa Afrika kwa sababu sisi ni Waafrika, bado hajathamini utamaduni wake kwa sababu bado anaugua kutokana na athari za ukoloni, kwamba kuendelea kustaarabika ni kutumia lugha za kigeni.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo ile hegemonia inamfanya athamini ule utamaduni na lugha ya wageni kuliko yake.
Mhm.
Na jambo hili limeonekana katika sekta ya elimu, kwamba sasa hata pale mashinani watu wanataka kupeleka watoto katika academy, zile shule ambazo zinafundisha kwa lugha ya Kiingereza, ilhali mtoto amezungumza lugha ya kiasili kuanzia akiwa mdogo, anapofikisha miaka 3 anafika shuleni na lugha ya kwanza kusikia ni Kiingereza. Tunakuwa na watoto ambao hawawezi kusoma ama kuandika kwa kikamilifu kutokana na hali hiyo. Jambo la pili ni utekelezaji sera. Ndio kuna sera inayosema kwamba kwa mfano nchini Kenya kwamba watoto wafundishwe kwa lugha za kiasili kuanzia darasa la chekechea hadi darasa la 3.
Mm.
Lakini sera hiyo haitekelezwi kutokana na zile sababu ambazo tumetoa.
Sasa labda kuna jawabu la hilo, labda kwa jamii, wazazi nyumbani.
Nafikiri la muhimu ni kuendelea kuwaelimisha tu. Kwa hivyo siku hii ya kusherehekea lugha ya mama inafaa sasa kupelekwa mashinani, kwa sababu wakati mwingine ipo katika mitandao, ipo katika vyombo vya habari kidogo tu, lakini wale wanaostahili kusikia ujumbe huu hawaupati.
Shukrani sana Grace Kaneiya na wote waliofanikisha makala hiyo. Na sasa ni mashinani, tunakwenda eneo la hifadhi ya msitu la Yangambi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukutana na mtafiti wa aina ya mti ulio hatarini kutoweka.
Je m'appelle Shadrach Kafuti, doctorant en ingénierie
Jina langu ni Shadrack Kafuti, mwanafunzi wa shahada ya uzamivu katika masomo ya uhandisi wa sayansi ya biolojia katika kituo cha Yangambi.
Ma recherche doctorale porte sur la Afrormosia, une espèce d'arbre menacée que l'on retrouve ici à Yangambi. Depuis les années 1930, Yangambi est un centre important pour l'étude de l'agriculture et de la foresterie tropicale.
Utafiti wangu ni Afrormosia, mti ambao uko hatarini kutoweka hapa Yangambi. Tangu miaka ya 1930, kituo cha Yangambi kimekuwa kituo muhimu cha masomo ya kilimo na misitu ya kitropiki.
Actuellement, cette réserve de biosphère de 235 000 hectares permet aux chercheurs Actuellement, cette réserve de biosphère de 235 000 hectares permet aux chercheurs congolais et internationaux de mieux comprendre le fonctionnement des forêts du bassin du Congo et leur contribution à la lutte contre le changement climatique.
Kwa sasa eneo hili lina ukubwa wa ekari 235,000 na linawezesha watafiti wa DR Congo na wa kimataifa kufahamu vyema majukumu ya misitu ya Kongo na mchango wake katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Yangambi est également un exemple de comment les forêts gérées durablement peuvent devenir un moteur du développement local.
Yangambi ni mfano wa jinsi usimamizi endelevu wa misitu unavyokuwa kichocheo cha maendeleo ya jamii.
Les activités de recherche, de restauration et de conservation. Yangambi est également un exemple de comment les forêts gérées durablement peuvent devenir un moteur du développement local.
Shughuli za utafiti, uhifadhi na upandaji miti unajenga fursa za ajira zisizoharibu mazingira na kuboresha maisha ya wenyeji wanaoishi kwenye eneo hili la hifadhi.
Les activités de recherche, de restauration et de conservation créent des emplois verts et améliorent les conditions de vie des communautés vivant autour de la réserve.
Shukran sana Shadrack Kafuti, na tunakutakia kila la heri katika utafiti wako. Na kufikia hapo nami napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.